Tumaini lenye Baraka.
Hesabu mibaraka, nawe utashangaa jinsi Mungu alivyo mwema. Kurejea madhabahuni. Mang'ombe, hebu tupe beti moja.
Shida za maisha zikusongapo, unapoona kukata tamaa, hesabu mibaraka moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uhesabu, hesabu, tashangaa Mungu alivyo mwema.
Unapokuja madhabahuni, madhabahu ni mahali pa kutoa dhabihu, ni mahali pa kutoa sadaka. Unaleta dhabihu gani madhabahuni? Dhabihu kuu tatu muhimu katika madhabahu. Dhabihu ya kwanza unayoileta katika madhabahu ni sifa. Sifa. Na dhabihu ya pili unayoileta katika madhabahu ni shukurani. Shukurani. Na dhabihu ya tatu unayoileta kwenye madhabahu ni ushuhuda. Unapokuja kwenye madhabahu, usije tu kuhitaji mambo, kuhitaji vitu. Wewe umeleta nini? Ni kitu gani umeleta kwenye madhabahu? Leo kwa dakika hizi chache za kurejea madhabahuni, nitaongelea dhabihu ya sifa. Biblia inasema katika Zaburi ya 100 na mstari wa 4, inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na katika nyua zake kwa sifa. Yaani sifa ndiyo komeo la mlango mwa nyuani mwa Bwana. Unapokuja katika maombi usije tu hivi hivi, njoo na sifa. Na kwa nini sifa ni muhimu katika maombi? Sifa zinaongeza, zinaleta uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Zaburi ya 22 fungu la 3 inasema, lakini wewe umtakatifu ukae katikati ya sifa za Israeli. Rafiki yangu, nataka nikwambie jioni ya leo, wewe unanisikiliza kutokea mahali mbalimbali, kutokea kule Arusha, kutokea kule Mbeya, kutokea kule Mwanza, kutokea kule Musoma, kutokea kila mahali kule unaponisikiliza, sikiliza, badilisha mfumo wako wa kuja madhabahuni. Njoo na sifa, njoo na shukurani, njoo na ushuhuda. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Njoo na sifa, njoo na shukurani, njoo na ushuhuda. Bwana anakaa katikati ya sifa za watoto wake. Lakini sifa hubadilisha mtazamo. Unapokuja katika maombi ukiwa na sifa, unamsifu Bwana. Sikiliza, sikiliza, usijichanganye. Unapokuja na sifa za kumsifu Bwana, unahamisha mtazamo wako, unahamisha macho yako kutoka kwenye shida kuelekea kwa msalaba wa Yesu. Huwezi kusifu na wakati huo huo unaangalia shida. Njoo na sifa. Na ndiyo maana kamwe, kamwe mwanadamu, kamwe usije ukachukua sifa za Mungu. Sifa ni chakula cha Mungu. Ninarudia, wewe kiongozi, wewe mtawala, wewe bosi mahali fulani, kamwe usije ukachukua sifa za mwenyewe, kwa sababu sifa ni chakula cha Mungu. Leo tunaombea wajane na wagane. Wakati Mang'ombe anaimba beti hili, Haraka, tembea hapa. Wewe ni mjane, tembea hapa, tembea haraka, haraka. Mjane, wagane. Leo tunataka kuomba kwa ajili yenu. Wale mlioko hapa mtawawakilisha wengi walioko kule vituoni. Tafurahi pia kusikia, sio kwamba ni jambo la kufurahisha, lakini mama yangu pia ni mjane na ombi hili linamhusu.
Shushwa na mizigo mingi, msalaba umekuwa mzito, hesabu baraka mashaka yote yatakoma, utakuwa salama.
Wajane, tembea, tembea, tembea hapa. Tunaomba kwa ajili ya wajane na wagane. Tembea. Wewe unafahamu wewe ni mjane. Usipoteze muda, tuna dakika chache tu kwa ajili yako. Pisha, ukimwona mjane mgane anakuja, mpishe. Tembea, tembea. Leo tunaomba kwa ajili yenu, tunaomba kwa ajili yenu.
Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uzihesabu moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema. Wengi huchanganyikiwa kuona watu wanazo mali nyingi sana, hesabu baraka nazotoa, utajiri utaona si kitu. Hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja, uzihesabu moja moja, tashangaa Mungu alivyo mwema.
Biblia inatoa ahadi ya kwamba Bwana atakuwa mume wa wajane, baba wa yatima. Wajane mlioko hapa mnaowakilisha wajane wengi wengi, wale walioko kule vituoni na wagane. Huyu mzee rafiki yangu aliyoko hapa anawakilisha wagane wengi walioko kule vituoni. Bwana awatie nguvu sana. Si uzoefu mwepesi, ni uzoefu mgumu, lakini Bwana awatie nguvu, Bwana awapiganie, Bwana awalinde. Baba yetu na Mungu wetu, jioni ya leo tunasimama katika madhabahu hapa, katika madhabahu hii ya Njombe, Tumaini Lenye Baraka. Kwa namna ya pekee leo tunawasogeza wajane na wagane. Uzoefu mgumu kiasi gani? Si jambo la kupendeza hata kidogo, lakini uzoefu ambao hauna budi kukabiliwa kwa amani, kukabiliwa kwa utulivu, kukabiliwa kwa imani kwa yeye aliyeahidi ya kwamba ni mwaminifu. Baba, walinde wajane na wagane hawa, watunze, wasikose mahitaji yao, wapiganie katika vita vyao, simama upande wao wakati wa upweke. Wewe uliyeahidi ya kwamba utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, uwe pamoja nao. Kwa namna ya pekee Bwana, tunaombea watoto wao, endelea kuwabariki, endelea kuwakuza, wawakumbuke wajane hawa, na yeyote atakayewakumbuka, yeyote atakayewahudumia, Bwana ninakuomba baraka tele ziandamane pamoja nao. Kwa namna ya pekee tunaombea wagonjwa, wagonjwa walioko hospitali, walioko majumbani, Bwana ukawaponye. Bwana, tunapokea shuhuda za wengi wanaopona kutokana na maombi mahali hapa. Endelea kuponya kwa ushindi na utukufu wa jina lako. Lakini kuna wenye masumbufu mbalimbali, madeni, biashara, kazi. Wewe unayeweza kufungua baraka kwa watoto wako, wafungulie baraka, watendee mema. Na yeyote ambaye anajifungamanisha na maombi ya mahali hapa, yeyote anayejifungamanisha na baraka za madhabahu hii, Baba, popote alipo, tuma Bwana baraka zako na zikapokelewe hata kama ni maili nyingi. Wote waliofungwa na vifungo vya giza wakafunguliwe, wakafunguliwe. Wote waliofungwa na nguvu za ibilisi wakafunguliwe katika jina la Yesu, amen.
Bwana awabariki sana. Rafiki, usiondoke kwenye runinga yako, usiondoke kwenye runinga yako. Mchungaji Baraka Butoke anakuja na ujumbe wa pekee kwa ajili yako. Endelea kukaa hapo hapo, usiondoke. Bwana nakubariki.
Tumaini lenye baraka.